Kwa awamu ya kwanza kikosi kitaanza na askari 150, lakini lengo letu ni kuwa na askari wapatao 300 ili kudhibiti maeneo yote ya utalii katika kisiwa cha Unguja na Pemba na visiwa vidogo vyote vilivyomo pembezoni mwake. Mheshimiwa Rais, naomba niweke wazi kwamba gharama za kuanzisha na kukiendesha kikosi hichi ni kubwa mno. Ili kikosi kifanye kazi kwa ufanisi, kinahitaji mfumo wa madhubuti wa mawasiliano, majengo na vituo vikubwa vitano ambavyo tumepanga kujenga katika kila mkoa, na vituo vidogo vidogo vipatavyo 20 ambavyo itakuwa tunasema ni movable post police ambavyo vinahamishika, gari 20 na boti za kufanyia doria ufukweni 20 kwa upande wa Unguja na Pemba. Hizi ni miongoni mwa gharama kuu za kuwekeza kwenye miundombinu ya kikosi hichi. Kwa ujumla, gharama yote inayohitajika ni shilingi zisizopungua bilioni 8 na gharama za operation za kila siku ni takriban milioni 500 kwa mwaka. Kwa vile serikali imeanza kuwekeza katika kikosi hiki, ni matumaini yetu kwamba sekta binafsi na wadau wa maendeleo wataunga mkono jitihada hizi za serikali ya awamu ya 8 za kupambana na uhalifu kwa wageni wetu, kwani Waswahili husema shangi ni kushangizana. Vile vile Waswahili walisema haba ni haba hujaza kibaba. Kwa vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshatoa haba yake, naamini sekta binafsi watatunga mkono kuongeza haba ili kibaba chetu kiweze kujaa na kutoa huduma ya kusimamia na kuratibu vikosi hivi katika maeneo mbalimbali.